Kipindi ni Simamia Tamu na jina langu mimi ni Uncle G, lakini pia nyuma ya kamera yuko Mwafrika. Na katika siku ya leo tuko katika eneo la Kabanga wilayani Ngara mkoani Kagera nchini Tanzania, ambapo kipindi cha Simamia Tamu leo tumekuja kununua kuku tupate kitoweo kitamu kabisa, na kama ambavyo unashuhudia mbele yangu kuna kuku kama watatu wapo, lakini kwa pande zile kule wapo kuku wa kutosha kama watano, sita, saba, kama Mwafrika ambavyo anaweza kukuonesha pande ile pale. Sasa tunamsubiri muuzaji ili tuweze kuzungumza, niangalie kitoweo gani naweza nikakipata. Oa, mtazamaji wa Simamia TV, tunaendelea kujichagulia kuku kipindi cha Simamia. Jamaa watatupiga bei hawa kisa wameona kamera. Hawa jamaa. Oa, huyu shilingi ngapi? Ana 10,000.
Huyu 10,000. Eh.
Huyu
Na huyo bei moja.
10,000.
Eh.
Na huyu
Huyu 14,000.
14.
Eh.
Mwanangu sema unatubamiza bei au kisa umeona kamera?
Sasa kamera toa hela.
Eh?
Kamera toa hela.
Tunajua tu kama mwandishi ana hela nyingi.
Hamna kitu.
Huyo ulomshika?
Alipe 12,000 sasa.
Sasa mzee hapo. Mtukamua kweli kweli. Bei ya mwisho huyu hapa.
11.
11. Mimi huyu bwana bei ya mwisho mimi nakupa 9,000 kusemesha ukweli.
Tisa ilipi.
9,000 kabisa mimi nakupa.
Tisa hailipi.
Na huyu bei ya mwisho?
Huyu ni wa tisa huyu.
Huyu.
Eh.
Nipunguzie buku nichukue huyu hapa.
Hamna, 8,000 hailipi. 8,000 hailipi.
8,000 nakulipa bosi.
Kweli kabisa.
8,000 kabisa nichukue kati ya huyu au huyu hapa. Zaidi huyu. Kama inakulipa lakini 8,000.
8 hailipi.
Mwafrika 9 tunachukua huyu. Huyu. Sema umetupiga mwanangu.
Yaani hamna, yani kuku issue ni hivi, kuku zimekuwa za tabu sana.
Sasa hivi kuku hawapatikani?
Hamna.
Hivi hao kuku mnawapataje kwanza?
Hawa kuku tunatafuta humu vijijini humu.
Kwenye vijiji ambavyo vinapatikana hapa Kabanga.
Da. Eh.
Na kipindi hiki labda kuku wanapatikana kwa wingi au wameadimika?
Sasa hivi wameadimika.
Kipindi gani ambacho labda pengine kuku wanakuwa ni wengi kwa hapa Kabanga?
Kuanzia mwezi wa 6.
Mwezi wa 6. Na kipindi hicho labda pengine huwa mnawauzia humu humu au pia kuna sehemu zingine ambapo mnaweza mkawa mnawauza kwa mikoa mingine?
Eh, wanasafiri.
Hata wewe pia unafanya shughuli za kusafiri?
Hapana.
Haujawahi kufanya hiyo?
Tunasafirisha kutoka hapa kupeleka Kadunduli, Kanazi, hapa hapa leo tunazungukia zungukia maeneo haya.
Na pengine labda kila kazi inakuwa ina changamoto yake, na pengine labda kwenye kazi hizo ambazo mnazifanya nyinyi wafanyabiashara wa kuku, ni changamoto gani ambazo mnazipitia?
Changamoto kuku wanakufa.
Kwa hiyo unaweza ukawachukua kwa kule kwa kijijini na unafika nao hapa wanakufa.
Eh.
Shida inakuwa ni nini sasa wakati umemchukua kule unakuta yuko mzima?
Yaani njoo mama. Yaani hii issue kwa mfano kama jinsi nilivyomnunua kama huyu hapa. Huyu anaonekana ni mzima. Wanamfikisha unakuta ni mgonjwa.
Kwa kule kijijini anakuwa yuko sawa kabisa, au unatoka na ugonjwa au ugonjwa anaupata njiani?
Yaani hapo sielewi sasa.
Na pengine labda kwa mfano kama ukienda kijijini unachukua kuku kama wangapi?
Kuku yaani sio kijijini. Yaani sisi kuku tunanunua kwenye mnada, tunatoa kwenye mnada, tunahamisha mnada mwingine.
Na wewe kwa kima cha juu kabisa cha kuku unachukua wangapi?
Kuku kuanzia 15, 20.
Na katika hao labda ambao wanaweza wakafa ni wangapi?
Inawezekana wasife, ukauza wote wakaisha, siku nyingine ukanunua wakafa.
Na pengine labda hii kazi ndo inakuendeshea maisha au na shughuli nyingine ambazo unazifanya?
Ni hii tu.
Umeanza mwaka gani shughuli?
Hii mimi nimeanza kana miaka kama 3.
Okay. Na ulianzia hapa hapa Kabanga? Haujawahi labda kwenda, kwa sababu tunasikia za chini chini kwamba mnapokuwa mmeenda kuchukua Burundi, bei inakuwa iko chini zaidi kuliko kuchukulia huku Tanzania.
Hapana, si kweli.
Au ilikuwa zamani?
Hiyo sidhani, mimi sijawahi kutoa kuku Burundi, kuzitoa Burundi na kuzileta hapa.
Lakini kuna Warundi pia ambao wanakuja kuuzia Tanzania.
Kuna safari, kuna wanaokuja mkononi mkononi, tunawanunulia wanarudi kwao.
Na bei zao zinakuwa sawa na za wauzaji wa Tanzania au ziko chini zaidi?
Inategemeana kwamba huku chini huku shilingi imesimamia
faranga yao.
Faranga imeshuka au imepanda. Kwa hiyo ikipanda na wao wanafanya nini? Shilingi kama ikipanda na wao inawezekana kama kuku 10,000 wanamuuza 9,000.
Kuna vijana wengine ambao pengine wanadhani kufanya kazi kama hii ni kama kupoteza muda. Una neno gani la kuwaambia vijana wa namna hiyo?
Hapana, kazi ni kazi. Hakuna kazi inayopoteza muda. Au hata yani mtu yoyote anayefanya kazi yake sana angalia maslahi. Kwa sababu huwezi ukasema kwamba uende ukafanya biashara milioni 3 una 50,000. Kwa hiyo inatakiwa ujipange. Mungu akikusaidia utapanda, utafikia hatimaye shughuli unayohitaji. Kama ukifikiria vinginevyo utafanya vinginevyo.
Tunaona sasa hivi kuna vijana wengi kwa Kabanga ambao wanatuhumiwa kwamba hawafanyi kazi lakini wanaingia kwenye shughuli za wizi. Una neno gani la kuambia vijana wa namna hiyo?
Sio Kabanga peke yake. Ni tuseme dunia nzima.
Sema nao. Hebu waambie neno kwa sababu wewe unajishughulisha.
Sina neno la kuambia zaidi, kila mtu ana akili yake. Ukilala, ukiamka, utakachokifikiria utafanya hicho ulichokifikiria.
Lakini pia kuna kijana mwingine ambaye anaweza kawa na hofia kufanya shughuli ya namna hii, labda pengine kwa kima cha chini kabisa cha mtaji ni kama shilingi ngapi ili aweze kuanza shughuli ya namna hii?
Mtaji unaweza kuwa na laki, 200,000 na kuendelea kulingana na soko.
Chini ya laki hawezi kufanya biashara.
Itamuwa ngumu. Wakifa wawili sasa atarudi analia, anarudi nyumbani analia.
Azadi, kushukuru sana mtazamaji wa Simamia TV. Labda malizia kwa majina yako.
Mimi naitwa Metusela Elemani.
Lakini jina maarufu labda la hapa Kabanga ambalo mtu akikutafuta na kupata haraka?
Naitwa Masai.
Masai. Wewe ni Masai au Mwangaza?
Mimi Mwangaza, Mwangaza Masai.
Kwa nini Masai?
Kwa hata wewe mwenyewe unaweza kaamini kwamba mimi Masai, Masai Mwangaza.
Kwa sababu ya urefu au nini?
Wewe unajionaje? Unaona tunalingana na wewe?
Kisa umenizidi urefu.
Hey.
Haya bwana, mimi nikushukuru sana. Lakini bro umetupiga 9,000 yani.
9,000 kwanza utakiwa ni 10,000 kwanza.
Ngoja kwanza nimuite bwana Emily hapa. Ili akupatie hela yako. Emily yuko wapi? Bwana Emily? Njoo tumalizane na huyu bwana. Mtazamaji wa Simamia TV. Hivi kwa huyu tukimfikisha da tunamuuza shilingi ngapi?
Hapo sasa mimi da sijaifika.
Sio 15,000, 20 hivi.
Sielewi sasa.
Bwana Emily. Mpe bwana, mpe hela hapa. Jamaa ametuambia 9,000. Sasa inabidi aturudishie 1,000 yetu bwana. Hivi Emily, kuku kama huyu tukimfikisha da inakuwa shilingi ngapi?
Huyu kwa Dar es Salaam anakuwa na bei kubwa sana kwa sababu Dar es Salaam bei zina bei, kuku zina bei sana.
Kwa sasa hivi kuku wa kienyeji huku Kabanga tunajipatia kwa shilingi 9,000 tu kama huyu.
Kuku wa hivi huku Kabanga unajipatia kwa shilingi 9,000, 10,000, lakini kwa Dar es Salaam kwenye 20,000. Ni sawa na mayai ya kienyeji. Kwa Dar es Salaam yai la kienyeji ni 1,000 moja kabisa. Kwa hiyo
Bwana, sisi Simamia TV kipindi cha Simamia Tamu leo tumeondoka na kuku wetu huyu hapa mtamu kabisa, lakini ameelezea changamoto za kufanya biashara katika biashara ya kuku, hususan kuku hawa wa kienyeji, kwa sababu ana experience ya muda mrefu kuifanya. Endelea kutazama Simamia TV na Simamia.com kwa vipindi mbalimbali ambavyo vinapatikana hapa. Na kipindi cha Simamia Tamu leo kimeruka kutokea Kabanga na Ngara mkoani Kagera nchini Tanzania. Naondoka na kwio.